Hii ni Manyara, ardhi ya Tanzanite. Mwenyezi Mungu ameibariki mengi mazuri ya kupendezesha macho. Wakaletewa timu ya soka ambayo leo hii ni mchezo kati ya Fountain Gate dhidi ya Simba Sports, Tanzanite Boys dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa na alama 43. Kikosi cha Fountain Gate, Robert Matano, John Nobo yupo langoni kama ilivyoada, lakini safu ya ulinzi. Lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, Musa Pinpin Kamara endelea kusalia langoni. Mabadiliko ni mchezaji mmoja tu, Kibu Denis Prosper anakosekana. Tukianza na 45 za kipindi cha kwanza, kandanda imeanza. Saita Babati, Saita Simanjiro, Saita Mbulu, Saita Hanang, popote pale ambapo matangazo haya yanakufikia. Hii ni ligi kuu ya NBC. NBC ni miongoni mwa ligi bora barani Afrika, ligi nambari 4 kwa ubora barani Afrika. Gharib Mzinga Kilwa Finest wanagongeana Fountain Gate, lakini hesabu zinakataa, bado miliki upo kwao. Edgar William anaijaza ndani kule, cross ya chini chini ile, wanakaa imara Simba. Mohamed Hussein anaondosha mpira mbali, umedhibitiwa mpira na William Edgar, cross imejazwa ndani kule na ucheza mpira katika nafasi. Oh! Anajilaumu, mpira aliupokea na kushuti kwa gula kushoto. Chemalon kwa Fabrice Ngoma, Ngoma kabirisha mali na katika nafasi Mohamed Hussein, ni offside. Kibendera cha line kipo juu, ndiyo ni offside, lakini angalia hii pasi iliyopigwa na Fabrice Ngoma. Pasi hiyo jicho la aina gani limetumika katika kuifikisha kwa Mohamed Hussein, licha kwamba alikuwa ameotea. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaburudisha macho na ndio sababu ya kupenda football. Rabona pass na ambavyo alipiga Jean Charles Ahoua kwenda kurusha mpira, ameshauanza na Ladaki Chasambi. Chasambi kapita, Ladaki Chasambi anajaza ndani, anakataa John Nobo. Ni kona na yuko chini dhaifu hali. Nobo John kutoka kwa kijana mdogo, namna ambavyo alisogea Ladaki Chasambi kwa gula kulia akaujaza mpira ule. John Nobo akamwambia hapana, mimi nimewahi kushinda tuzo ya golikipa bora wa msimu. Ngoma Fabrice Luamba, Elie Mpanzu amefanyiwa madhambi na kadi ya njano anaonyeshwa, imewekwa tena katika njia. Ahoua Jean Charles amefanyiwa madhambi na Amos Charles, kadi kilo na kadi ya njano anaonyeshwa, amefanya madhambi kwa Jean Charles Ahoua, aliugusa mpira lakini Chasambi kabirisha mpira ule katika nafasi nzuri. Elie Mpanzu Kibisawala Mpanzu Eli, pasi imekwenda nyuma ya migongo. Chasambi jaribio lake nje ya target. Ladaki Chasambi bin Juma. Elie Mpanzu alifanya kazi kubwa, lakini pasi yake ile ilikosa mwenziwe alipopeleka, lakini mpira wa pili pia Ladaki Chasambi yeye anapiga maneno akiwa yuko pale pale chini. Mwamuzi amemfuata John Nobo kwamba anapoteza muda, amemuonya kwa kadi ya njano Nobo John. Bao moja na asisti 3 katika kampeni ya msimu huu wa ligi kuu ya NBC. Hapa ni Abdulrazak Hamza. Hili ndo darizi ambalo aliveshwa mpinzani la bei nafuu. Shomari Kapombe inapitishwa tena, Kapombe anaacha moja nyingine tena. Jean Charles Ahoua anakataa John Nobo. Ni kona kwa mara nyingine tena, Nobo John analiweka salama lango la Fountain Gate. Nipe nikupe, ziligongwa vizuri, akaushuti Jean Charles Ahoua akakataa. Mali ilitoka Ivory Coast, Nigeria akakataa, na mwamuzi amezimaliza 45 za kipindi cha kwanza.
Mchezo wa ligi kuu ya NBC, mchezo ambao kuna vuta ni kuvute. Mchezo wa ligi kuu ya NBC kandanda ikiwa imeanza baada ya mabenchi ya ufundi kutoka pande zote mbili kwenda kubadilisha kile ambacho wanakiona. Je, watazalisha nini katika kipindi hiki cha pili? Dakika 45 zilizosalia, ukamilifu wa dakika 90 utaamua. Fountain Gate wameanza kwa kasi. William Edgar ndani ya eneo la mwisho, lakini yeye mwenyewe ameutoa nje mpira, inakuwa ni goal kick. Ameupokea tena Zimbwe Junior, amefaint, bado yuko na mpira. Ahmed Hussein amewacha mpira ule. Elie Mpanzu umegonga nguzo, amerejea tena ndani, hatari langoni. Mohamed Hussein anaujaza ndani, anakamata golikipa John Noble amelizima jaribio. Kwanza alikuwa ni Elie Mpanzu, mita nyingi, ikagonga nguzo, ikarejea tena ndani, lakini vipasi ya mwisho moja kwa moja. Tazama namna ambavyo Mpanzu alikunjuka. What a player! Na mpira ukaenda kwa golikipa baada ya jaribio la mwisho. Kapombe tena anaiacha moja ile Elie Mpanzu, Kibisawala Mpanzu anakataa Noble kwa mara nyingine tena. Elie Mpanzu amekunjuka mara hii kwa guu la kushoto. Angalia receiving, akapiga chenga moja, alifinyia kwa ndani, akashuti na guu la kushoto, mpira ukaenda zake nje. Elie Mpanzu Kibisawala, msimu uliopita wa ligi kuu ya Kongo, anaondoka Elie Mpanzu Kataliste, ameiacha mali moja. Ateba Lionel Ateba anaiacha tena Ladaki Chasambi. Chasambi anakataliwa na John Noble kwa mara nyingine tena. John Noble anaendelea kuonesha ushujaa wake, anathibitisha juu ya daraja la ubora wake. Golikipa hawezi kuchezea kikosi cha Nigeria alafu akawa amchekea. Ahwa autapasi imepitishwa katika njia, amepita Ladaki Chasambi. Mwamuzi ameona madhambi yamefanyika, wameshaianza haraka haraka ndani ya boksi. Chasambi, Ateba, mbona wewe, goli halina kipengele tajiri, kipengele uje nacho wewe tajiri. Leonel Ateba Mbida anaandika bao lake la 8 katika kampeni ya ligi kuu ya NBC. Ladaki Chasambi alifanyiwa madhambi, Ahwa akaianza kwa haraka kwa Ladaki Chasambi. Ladaki akamwachia Ateba naye akaiunga moja kwa moja. Tazama Leonel Ateba Mbida akakandamiza pale pale na kuweka mpira ndani ya target, akaujaza ndani ya net. Na kadi njano anaonyeshwa Ladaki Chasambi, amemfanyia madhambi Salum Kihimbwa, nyota ambao wote kwa pamoja walikuwa katika viunga vya Manungu Complex wakiwa kwenye kikosi cha Mtibwa Sugar. Ladaki Chasambi kwa Salum Kihimbwa ni kama brother, kaka. Kibisawala, kadi njano imetoka, ameonyeshwa Edgar William ambaye analalamika, anasema ni moja tu. Elie Mpanzu alikuwa anachanja mbuga, anaenda mbele zaidi. Vita Club ya moto katika michuano ya Coupe du Congo msimu uliopita. Al Masry Green Eagles kutoka Misri au ASEC Mimosas. Haya, hatari langoni! Oh! Ladaki Juma Chasambi anaona kama muujiza hivi. Ni yeye mwenyewe ambaye alitoa asisti ya bao kwa upande wa Simba na yeye mwenyewe anajifunga. Golikipa Musa Kamara Pinpin alishindwa kufanya chochote pale, hakuweza kushika mpira kwa mkono, maana alikuwa ndio kurudishwa. Akataka kucheza mpira kwa mguu na ukajaa kambani moja kwa moja. Usifikiri ni kwa bahati mbaya, watu wapo juu ya miti wamekaa wanafuatilia mtanange huu. Ni hatari, lakini utawaambia nini? Haya, mwamuzi anamfuata Noble John na anamuonesha kadi ya njano ya pili na nyekundu moja kwa moja. Kadi Nyekundu anaonyeshwa Noble John kwa kile anaangalia kwa jicho la tatu. Nini hiki? Shomari Kapombe, ninachokiona ni ile anachosema push, push, push. Analaumu Robert Matano, anamlaumu Noble John, kwa nini alikuwa anapoteza muda, kwa nini amefanya vile. Na ikumbuke kwamba Fountain Gate wameshamaliza idadi ya wachezaji wa mabadiliko. Sasa mchezaji wa ndani, kipa bado hajapokea on target. Elie Mpanzu anakamata golikipa Hashim Kindemile. Hiyo ipo mchezaji kadaka, lakini ukiangalia miguu yake ilikuwa ameitanua. Unaona kuna misingi fulani hivi ya goalkeeping inakosekana, ila ndo ameushika mpira. Elie Mpanzu, Mpanzu Eli ameweka mbele, Elie Mpanzu anapita bwana. Elie Mpanzu hatari langoni katika nafasi. Oh! Ni wao wenyewe wamepoteza nafasi Simba. Ilikuwa ni nafasi ya wazi kabisa. Steven Desse Mukwala na Leonel Ateba aliupiga mpira Dese Mukwala, na dakika 90 za mchezo zimemalizika. Fountain Gate wamembana mnyama na kugawana naye alama moja moja kama ilivyo pia kwenye bao. Bao moja moja. Ahmed Ali yupo katika machofu ya hiki anachokiona. Wako wanamweka sawa kwa umri wake, wanaendelea kumliwaza kwamba ni ajali kazini, ni mchezo wa soka katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa mbele ya Fountain Gate ambao wamepata bao moja, Simba bao moja. Hii ni full time. Mimi ni Gharib Mzinga Kilo Finest, nikutakie jioni njema.